Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Dirisha la msimu huu ni la moto kwelikweli, kwa sababu kuna baadhi ya nyota ambao kuna namna wanatakiwa waondoke na ni nyota ambao tayari walikwisha kuonesha kiwango fulani hivi na wakaaminika na baadhi ya mashabiki, lakini kuna namna pia timu zimeona wachezaji hao ni wazee, wachezaji hao kiwango ambacho wanakionyesha bado hakijakidhi vile viwango ambavyo timu zimekuwa zikihitaji. Kwenye dirisha hili dogo la usajili, Simba imeamua kupitisha panga zito kwelikweli na kuweza kuondoa baadhi ya nyota, na kuna taarifa ambazo zinaendelea kutoka. Kuna baadhi ya watu tayari kinachosubiriwa tu ni kuweza kushuhudia thank you nyingi zikitawala kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. So baada ya panga la kocha Benchikha kuweza kuwapitia wazawa kadha wa kadha kwenye kikosi cha Simba, panga hilo pia kwa sasa limehamia kwa nyota wa kigeni na fasta fasta limeanza na kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ambaye kwenye mchezo kwenye penati dhidi ya Singida Fountain Gate aliweza kupiga shuti fulani vile kapiga engo na kuweza kuondoka, akakosa penati. So chanzo makini ndani ya Simba kimeweza kusema kwamba licha ya kocha Benchikha kuvutiwa na nidhamu ya Saido, lakini amekiri mwenyewe kuwa hawezi kuwa msaada wa kikosi hicho, hasa kipindi hiki ambacho timu inataka kufika malengo ya kutinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. So ikumbuke kwamba Saido ana mkataba wa mwaka mmoja kunako kikosi cha Simba na aliingia na unamalizika kwa siku kadhaa zilizosalia, kwani alisajiliwa dirisha dogo Disemba mwaka 2024, mwaka juzi hiyo 2022 ndo alisaini Simba, lakini mwaka 2023 Disemba 24 imekwisha kupita, hivyo mkataba wake wa mwaka mmoja umekwisha kukamilika kikosi kuitumikia timu ya Simba Sports Club. So mwaka juzi akitokea pale Geita, alitokea Geita na kuja Simba na mkataba wake ndio umeisha. Yani alisajiliwa msimu wa 2022 akitokea pale Geita kwenye dirisha dogo la usajili, ameitumikia 2022 mpaka 23 Disemba 24. Mkataba wa mwaka mmoja ni tayari umekwisha kukamilika. Kwa hiyo hapo ni tayari anapewa mkono kwa heri. Kinachosubiriwa sasa hivi ni kuweza kushuhudia ni nani ambaye atakuja kuuziba au kukava nafasi ambayo Saido Ntibazonkiza alikuwa anaitumikia. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.
Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Dirisha la msimu huu ni la moto kwelikweli, kwa sababu kuna baadhi ya nyota ambao kuna namna wanatakiwa waondoke, na ni nyota ambao tayari walikwisha kuonesha kiwango fulani hivi na wakaaminika na baadhi ya mashabiki, lakini kuna namna pia timu zimeona wachezaji hao ni wazee, wachezaji hao kiwango ambacho wanakionyesha bado hakijakidhi vile viwango ambavyo timu zimekuwa zikihitaji. Kwenye dirisha hili dogo la usajili, Simba imeamua kupitisha panga zito kwelikweli na kuweza kuondoa baadhi ya nyota, na kuna taarifa ambazo zinaendelea kutoka. Kuna baadhi ya watu tayari kinachosubiriwa tu ni kuweza kushuhudia thank you nyingi zikitawala kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. So baada ya panga la kocha Benchikha kuweza kuwapitia wazawa kadha wa kadha kwenye kikosi cha Simba, panga hilo pia kwa sasa limehamia kwa nyota wa kigeni na fasta fasta limeanza na kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ambaye kwenye mchezo kwenye penati dhidi ya Singida Fountain Gate aliweza kupiga shuti fulani vile kapiga engo na kuweza kuondoka, akakosa penati. So chanzo makini ndani ya Simba kimeweza kusema kwamba licha ya kocha Benchikha kuvutiwa na nidhamu ya Saido, lakini amekiri mwenyewe kuwa hawezi kuwa msaada wa kikosi hicho, hasa kipindi hiki ambacho timu inataka kufika malengo ya kutinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. So ikumbuke kwamba Saido ana mkataba wa mwaka mmoja kunako kikosi cha Simba na aliingia na unamalizika kwa siku kadhaa zilizosalia, kwani alisajiliwa dirisha dogo Disemba mwaka 2024, mwaka juzi hiyo 2022 ndo alisaini Simba, lakini mwaka 2023 Disemba 24 imekwisha kupita, hivyo mkataba wake wa mwaka mmoja umekwisha kukamilika kikosi kuitumikia timu ya Simba Sports Club. So mwaka juzi akitokea pale Geita, alitokea Geita na kuja Simba na mkataba wake ndio umeisha. Yani alisajiliwa msimu wa 2022 akitokea pale Geita kwenye dirisha dogo la usajili, ameitumikia 2022 mpaka 23 Disemba 24. Mkataba wa mwaka mmoja ni tayari umekwisha kukamilika. Kwa hiyo hapo ni tayari anapewa mkono kwa heri. Kinachosubiriwa sasa hivi ni kuweza kushuhudia ni nani ambaye atakuja kuziba au kukava nafasi ambayo Saido Ntibazonkiza alikuwa anaitumikia. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.